Ya leo ni Disemba 12, 2021 na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jina langu ni Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ujumbe wa leo unasema ufalme ni wako. Mstari wetu wa msingi unatoka Luka 12 mstari wa 32 na unasema, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Ni kauli nzito kweli iliyotolewa na Yesu katika mstari wetu wa utangulizi. Hata hivyo, alipoisema wakati huo, hakuwa anazungumza na kizazi kipya. Mungu hakuwa anakwenda kukupa wewe uliyezaliwa mara ya pili ufalme. Ufalme ni wako. Ulizaliwa ndani ya ufalme. Wewe ni mrithi wa ufalme. Ufalme ni mali yako, kwa sababu ufalme huo unamilikiwa na Yesu na wewe ni mrithi pamoja naye. Kumbuka kile alichosema katika Yohana 16 mstari wa 15, na yote alionayo Baba ni yangu. Hiyo ni pamoja na ufalme. Yesu aliishi maisha ya ufalme wakati alipokuwa duniani, maisha ya kifalme, na hiyo ilimfanya yeye kuwa siri, asiye wa kawaida kwa watu wa enzi zake. Aliishi kwenye kiwango kingine. Maneno yake na vitendo vyake vilikuwa tofauti na uelewa wao ulivyokuwa. Pia tunaangalia katika neno, ufalme ni nchi yako uliopewa, mji ambao Ibrahimu alikuwa akiutazamia. Biblia inasema kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile, maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu mwenyewe. Angalia Waebrania 11 mstari wa 9 hadi wa 10. Sasa, ikiwa ufalme ni wako, ni kitu gani basi unachoweza kuwa unakihitaji? Yesu alisema katika Luka 17 mstari wa 21, tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Alisema tazama, kwa kuwa sasa unabeba ufalme. Si tu kwamba uko ndani ya ufalme, ufalme uko ndani yako. Ikiwa ufalme uko ndani yako, hiyo ina maana kwamba hazina yote, utajiri, fahari na utukufu wa ufalme nao viko ndani yako. Unaweza kuona kwa nini kamwe hutakiwi kuwa na mtazamo wa kupungukiwa au wa kuwa mhitaji au mwenye haja au mahitaji. Ndio maana haishangazi Yesu alisema vyote ni vyenu. Anachotaka Mungu ni kwamba uishi kutokea kwenye ufalme. Ishi maisha ya ufalme na tafuta utukufu wake na kuongezeka kwake. Maungamo: ufalme u ndani yangu. Kwa hiyo hazina yote, utajiri, fahari na utukufu wa ufalme pia vi ndani yangu. Ninaishi kutokea ndani ya ufalme na ninaishi maisha ya kifalme, nikitafuta utukufu wake na kupanuka kwake. Leo naona na kutamka mafanikio, kustawi, ushindi, afya na nguvu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Basi masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 5, tafsiri ya Amplified Classic. Neno linasema, ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme aliowaahidia wampendao? Na pia Mathayo sura 6 mstari wa 33, tafsiri ya King James, neno linasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, Naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.